Naam. Sasa ile hela ambayo unaniambia umesia mambo ya hija tayari ishatimia. Nataka unitafutie taasisi ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo sipati tabu. Sijui mimi na wewe tutaonana saa ngapi Sheikh Abdullah? Haya. Utanitafuta haya inshallah. Kwa hiyo mimi naomba pale na mie uniingize kwenye taasisi chague nzuri, sasa sijui na tukutane lini. Basi ukiwa tayari utanipigia simu. Haya, asante asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Sasa hizi bana.
Safi.
Kheri kabisa.
Heri.
Wallahi najua hunijui.
Ndio maana nikawa nakushangaa.
Okay. Lakini usiwaze sana kwa sababu Muislamu siku zote ndugu yake ni nani?
Muislamu.
Naam, naam, kwa usio na wasiwasi. Bwana mimi naitwa Muhammad Suleiman, lakini hapa mtaani wananijua kama Salafi Saleh.
Salafi.
Naam.
Mshaanza mambo yenu, tunamtaka kwanza mambo yenu. Na nimekutana mtu wa salafi naanza kuleta maulidi bid'a, maulidi bid'a, maulidi bid'a.
Tuko huko shehe wangu, tuko huko kabisa. Mimi naitwa Muhammad, mimi ni agent katika taasisi An-Nur, katika taasisi hiyo ambayo inapeleka mahujaji Maka. Lakini kipindi hichi kuna tajiri kutoka Saudi Arabia pale, amekuja amewekeza pesa nyingi sana. Na katika fedha hizo ambazo amewekeza, wewe unatakiwa ulipe kiasi kidogo sana cha shilingi 500,000 ili uweze kwenda Maka. Na ofa hii kwa mwaka huu ndio haijirejei tena.
500,000.
500,000 tu. Je, utakuwa tayari inshallah?
Nini? Kwa 500,000. Madam Zamini kashatoka kwa 500,000.
Naam.
Hata leo mimi kiniambia tena nikurushie kwenye simu. Nikurushie.
Usirushe. Wewe utakuwa tayari inshallah kabisa.
Inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa inshallah andika namba yangu.
Namba yangu. Hebu andika mwenyewe, maana kwa mikono inavyotetemeka na jinsi nilivyokuwa na furaha. Naona Mungu kama kanibariki na ndaija.
Yeah.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio.
Ngoja nipige kidogo. Yote reachable.
Pige tena mtandao tu.
Tayari. Hebu unaingia?
Inaingia. Hii hapa inaingia.
Maana nimeniambia mara kwanza not reachable.
Inaingia.
Mara tu unaendaga.
Basi haya inshallah.
Inshallah inshallah. Nashukuru bwana.
Inshallah.
Baraka zote hizi Mungu ajalie. Ya kitalo tu. Atafanya kima.
Vipi?
Fresh unaenda.
Unaenda wapi sasa huko?
Sasa mimi si tumetoka kwa nani huko?
Mimi nimekwambia nisubiri sasa huku unakwenda wapi sasa? Mimi tungepishana njia.
Wewe unatoka hivi naenda zangu hapo jamaa, si nitakufuata movie.
Medi, movie za nini? Mimi nishakwambia nisubiri home. Shida, tungepishana njia mimi ningekupata wapi? Na sasa kuna mchongo shaingia.
Mchongo?
Kuna mchongo shaingia. Yaani Medi wewe kila siku ni mkaidi, kila siku mkaidi.
Oa.
Medi, mkaidi. Mimi nikishakwambia kaa usikilize vizuri kabisa. Sababu wewe kidogo una wengi. Nisikilize. Kuna mwamba anataka kwenda Maka, kwenda kuhiji. Mimi nishamtengeneza, nishakuwa kila kitu. Wewe unatakiwa uwe agent sasa.
Mudi. Oa. Agent tena. Maka. Oa, hiyo michongo mingine ah. Wewe juzi tu tumetoka kupiga mchongo ile pale umefeli, mtu sijui anataka tukavamie duka sijui nini mambo ya masonara umefeli. Leo hii mambo tena kwenda Maka. Agent. Agent mambo ya bandari au sijui mambo ya nini airport sijui mambo gani hayo, mimi naweza wapi ndugu yangu?
Medi, acha ukaidi. Mimi huo mchongo ndo nausuka. Na kila kitu tayari nimeshakiweka sawa. Wewe tatizo lako nini? Yaani mimi kama Faisal Salum Feitoto, yaani hapa na kuwekea huku na kuwekea huku unamaliza. Kwa kila kitu niachie mimi shehe wangu.
Oa Mudi. Yaani wewe Mudi wewe, mimi hujai kunipa mchongo hata siku hii, mchongo ambao umenyooka at least 50%.
Huu sasa ndo wa kwanza. Yaani huu sasa ndo tiki. Na ipasi umepewa na Steven Gerrard, huwezi kufeli. Kwa hivyo sasa nisikilize mimi. Yaani wewe utabidi unisikilize mimi. Yaani uache ukaidi kabisa. Hivi Medi, wewe mkaidi mpaka lini? Hebu nisikilize mimi. Huo mchongo ushakaa sawa, mimi ndo nimeusuka, kila kitu kiko sawa, twende tukachukue pesa.
Haya sawa.
Wewe jifanye agenti, ukishafika pale kila kitu bla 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 zinakwenda kwenda, jamaa tupe pesa 500,000 tuende tukaenjoy. Sikukuu hiyo inakuja. Yaani mimi na wewe sasa hivi tutoke, tumpigie simu aje tupate nini? Pesa. Ele wako sasa ufanye mapepe tukose pesa. Ole wako fanye mapepe twenzetu. Kiongozi, huyu ndio yule kijana ambaye nimekwambia, ambaye ni kiongozi wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inshallah ungemsikiliza kidogo, katika ni amiri katika taasisi yetu.
Salamu alaikum. Karibu, karibu.
Jina langu naitwa Ahmed Omar Saidi, lakini wengi wananiita Al-Qaradawi. Al-Qaradawi ni mtu anayetoa watu chini kuwaleta juu, kama ile mtu.
Ni mtu mwema.
Sisi tunasafirisha sana mahujaji wa maskini, watu walikuwa wanakizungumza maskini, watu wasiokuwa na uwezo wa kwenda Maka kwa hiji. Kwa hiyo tumepata mdhamini ambaye anachukua watu, katuingizia pesa, tuchukue watu mahujaji tuweze kuwasafirisha kama msaada. Kwa hiyo ikiwa kama msaada kwao watoe shilingi 500,000. Hivyo katika kupiga zile dot door, ndugu yangu huyu kutafuta watu, akanipigia simu akaniambia kuna ndugu yake kampata Muislamu mwenzie, sababu Waislamu wote ni ndugu, anahitaji kusafiri. Nikamwambia sawa, nafasi zipo mbili, sijaongea na bosi kama naye kashawapata ama vipi. Kwa hiyo kabla bosi hajanipigia simu nikutanishe naye huyo ndugu yako, ili tu niweze kuzungumza naye afanye malipo na mambo mengine. Hata kama bosi akinipigia basi iwe imebakia nafasi moja.
Hamna tatizo, mimi nitalipa tu.
Basi kuna namba nikutajie ili ufanye malipo na mambo mengine.
Natuma kukutolea au sio?
Tuko na 550,000. 07 17 7 26 03 27.
Eh. Ndio.
Ya ndio.
Ndio.
Ya ndio.
Jina nani?
Mimi nimeangalia vizuri sioni vizuri.
Jina Ahmed Omar
Ndio. Kwa hiyo tutarajie tarehe 17 ya mwezi huu uje ofisini, atakuleta ndugu yako, atakuleta ili uje naye ofisini. Kuna semina kwa ajili ya vikao vile vya semina na mambo mengineyo. Lakini pia usisahau kuja na picha 3 za passport, kwa sababu ya kutengeneza kitambulisho, ikiwa kama utambulisho kule tunapokwenda na taasisi nini, kuna mambo mengi. Lakini pia usisahau kuja na picha pia za wadhamini wako wakiwa kama ndugu zako, kwa sababu safari ni hatua, inaweza kutokea ajali, inaweza kutokea chochote, potea, tujue tunawatafuta vipi wao kuwapa taarifa.
Basi hamna tatizo, nitakuja navyo vyote. Tarehe ngapi nije navyo?
17.
17.
ya mwezi huu.
Ataleta.
Ah, basi inshallah.
Haya, asante, nashukuru jamani kwa kupata nafasi. Nashukuru sana.
Haya, asante. Safari njema.
Haya jamani. Haya.
Shanifahamu zile pesa natakiwa tukazitoe haraka. Unajua nifahamu, lazima tuzitoe haraka tujue tunapiga piga pasu, wewe unachukua 250, mimi nachukua 250, kila mmoja tena chake mapema.
Sasa swala la kutoa hizi ilikuwa tuziache. Hii hapa hata kama itakuwa labda ishafika milioni 5, milioni 3, tunajua tumefanya la maana, unaenda kuzitoa sasa hivi zote unaenda kuzitumia.
Acha ufala wewe. Siku hizi watu walivyo, mtu akishaona kabisa kama kashapigwa kwenye mitandao, mtu anazuia muamala unakuwa unarudi kwake. Yaani inatakiwa sasa hivi kabla ya masaa mawili, wewe wala kwa kutopata wapi? Wewe fala kweli wewe. Tunatakiwa tuende Dubai.
Basi tumtafute wakala.
Twende tukachukue line tuitie kwenye simu kwanza, wakala wa nini bila line mwanangu, mbona unakuwa una wenke?
Kweli.
Unafahamu vizuri eh? Sasa kingine tunatakiwa sasa hivi twende wapi nini? Twende mitaa ya kina mweneno eh?
Mweneno.
Tuanze kwa kina Kinjo bora. Sio vizuri eh? Ile line kwanza tukaichukue tuiweke kwenye nini?
Ndio.
Kwenye simu. Yani katika mambo ya msingi uache masiara kwa sababu watu wakirejesha miamala hatuwezi tena kupata pesa.
Chukua kweli.
Kwa hiyo twenzetu nyumbani tukachukua laini, kila kitu kiweke sawa, tutoe zile pesa. Unafahamu vizuri eh?
Lakini tuma 50,000.
Katuma 50 gani mwana, una tamaa eh?
Halo. Sabula. Mimi salama. Wazima. Haya sasa mimi nimepata taasisi nyingine bwana inafanya bei nafuu kuliko nyie bwana. Nyie mnataka kunitapeli. Bana, mimi nimepata taasisi ambayo nalipa 500,000 tu. Sasa nyie mnaniambia milioni 13, wapi nyie hiyo milioni 13 kama mnataka kuniibia hiyo? Nimelipa. Nimelipa na jina. Kuna huyu mmoja anaitwa Ahmed Al-Khiwai, huyu anainua, sema anainua watu kutoka chini kwenda juu. 500,000 tu liyekuja. Jina la zeli la taasisi. Hala itoba. Kwa mimi nini? Nimetapeliwa.
Asalamu alaykum.
Kwa usalama vipi hapo?
Safi kwema.
Kwema.
Mbona unaendea hivi? Njia iko huko.
Kuna sehemu kidogo nakwenda, lakini nahisi nimezunguka sana, lakini bado pia sijafika. Kuna mzee anaitwa Mzee Juma.
Mzee Juma. Unafanya nini kwa Mzee Juma?
Kuna mzigo kidogo naupeleka.
Kwa mzigo uko wapi? Mbona siona?
Mzigo wa pesa nao mfukoni.
Pesa. Yaani hapo una pesa mfukoni. Sasa Mzee Juma yupo hivi. Labda twende nikusindikize.
Asante sana.
Sawa.
Najua watu wenye roho nzuri kama wewe katika dunia hiyo wamebaki wachache sana.
Hilo kweli baba. Mambo mengi sana.
Asante.
Dunia imebadilika sasa hivi. Kipofu kaingia kwenye mfumo.
Kipofu tena?
Sasa mimi nakwambia uhakika. Sasa unashangaa nini? Kitu cha uhakika babu.
Medi. Sasa wewe ni kipofu, wewe umejuaje?
Mimi sikadomesha burukutu hapa limejaa hela.
Hata kuonyeshaje naye ni kipofu?
Sasa si ndo kaniambia hela zimo kwenye mfuko wake kwa kanzu, kavaa kanzu.
Sikia. Hamna hela hapo. Hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Sababu vipofu wenyewe wanatafuta msaada. Yaani vipofu wenyewe wanatafuta msaada. Alafu vipofu tena tunakuaibia. Hizo laana hizo.
Lala za vipi babu? Kipofu wewe uhakika mwanangu anamkwanja kama mimi nimemkuta hapo mtaa wa kati. Oh, anamtafuta Mzee Juma, nikamwambia twende nikuelekeze, nikamwelekeza kwenye njia. Sawa eh? Haoni kabisa hela hiyo.
Wewe unakonza tamaa zako. Hizo tamaa hizo. Tamaa hizo zimemponza Biu. Tamaa hizo. Haya.
Tamaa za nini ndugu yangu? Hebu nielewe mimi ninachokwambia.
Haya.
Hiyo hela uhakika. Hebu nielewe mimi.
Twende.
Twende.
Twende baba.
Tunamwibia vipi sasa?
Wewe una mdomo mdogo wewe.
Haya, poa, tunafanyaje?
Sasa sikia. Yule ana shida mzee Juma. Wewe mzee Juma. Twende.
Subiri kwanza, mbona unafanya haraka? Mimi ndo mzee Juma.
Sikia. Wewe yule ana shida mzee Juma. Wewe unakuwa kama nafasi ya mzee Juma. Yuko wangu au mwanangu, ndio mzee Juma nakusikiliza. Hivi na hivi unavaa vazi la mzee Juma. Yule pale ana hela anakukabidhi. Akikukabidhi hela, pa hizi hapa. Papa au nenda naye in short wewe nenda naye sambamba anavyotaka, lakini wewe cheza kama nafasi ya mzee Juma. Vipi kijana?
Safi za muda.
Nimerudi.
Okay.
Mzee Juma wewe.
Mzee Juma, shikamoo.
Nadia. Siwezi.
Mzee Juma. Mzee Juma. Mzee Juma. Mzee Juma hataki.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwanza naomba utoe kila ambacho uko nacho katika mfuko wako. Oya, mimi sichekeshi mwanangu. Mimi naona toa kila ambacho uko nacho katika mifuko yako tafadhali.
Babu.
Oya. Nasema unaganda ganda tu. Wewe vipi wewe?
Babu, nisikize sasa.
Tulia.
iPhone hiyo babu.
Naiona iPhone.
iPhone yenyewe ya mkopo ndugu yangu. Hebu
Oya, oya, oya. Chini.
babu, naomba
Unaifahamu? Wewe mzuri unataka makada. Unataka kumpora mtu?
Nisamehe ndugu yangu, hebu nisikize basi.
Unataka kumpora yangu?
Ndugu yangu, nilikuwa sijui kama unaona ndugu yangu.
Oya, nyamaza mwana. Sio nini mambo yako bwana?
Mzee Juma kama
Mjinga wewe. Watu Ramadhani wanafanya ibada. Unataka kufanya huni bwana? Salama yako wewe. Na hii simu hii ndo sadaka yangu. Na mwezi huu wa Ramadhani